Ni katika sherehe za kufunga mwaka zilizofanyika mjini Machakos. Sherehe hizo zikitoa fursa kwa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kujumuika na mamia ya watoto kutoka kwa makao ya watoto mayatima katika kaunti ya Machakos.
Tafadhali usikasirike. Achia hapo. Makofi mazuri mwalimu.
Alitoa ahadi kuwa atahakikisha kila mwanafunzi amepata basari kutoka kwa serikali ya kaunti ya Machakos ili kuwezesha masomo yao.
Basari tukipatiana lazima tukate ingine iende kwa children's home. And there's no compromise in that. If we do not educate these children, then we are doing a lot of nothing. Tunaelewana? Kwa hivyo tukipanga maneno ya basari tuhakikishe hawa watoto tumefanya nini? Every children's home we should give a check.
Vilevile akiwataka watoto hao kutia bidii masomoni pasi na kutojali hali zao ili wawe mfano mwema katika jamii.
I know people who are working in the United Nations today who came from children's home. Niko na maloya, watu wengi najua bwana. Hii hata wale wako na wazazi hapo tu ni mahali wako kwa muda. Hata nyinyi mahali mko ni mahali mko kwa muda. See, after a certain age everybody leaves their parents and goes. That is just a place that you're being hosted at the time being. But as you're being hosted there, what do you do? You have to work hard to make your own life.
Gavana Ndeti alitilia umuhimu wa hafla kama hiyo kufanyika ili kujumuika na watoto hao ili waweze kufurahia.
Kuna bouncing castle. Mumeenda kwa bouncing castle? Ni kina nani hawajaenda? Sasa wale hawajaenda kwa bouncing castle muhakikishe wameenda. Kuna wale wameenda na wale hawajapanda ngamia, si ndio? Wale hawajapanda si watapanda ngamia? Eh.
Budget. Alisema hata do not even have that conversation with me. Watoto ni wangu, wakuje tusherekee, to dance, tujuane and we spend the day together na tufurahi pamoja sisi wote. So
Baadaye watoto hao walijumuika katika chakula na gavana Wavinya Ndeti. Anthony Muthiani, Undugu TV.